Lakini pia nipo na hapa shabiki wa Yanga, Mwanachama kweli kweli wa Da Young Africans, anafahamika kama Mayele Fiston Kalala.
Mwanachama. Fiston Kalala. Yeah.
Bana, karibu sana.
Asante.
Fiston Kalala Mayele.
Ndio.
Bila shaka ni mmoja wa washambuliaji bora sana kwenye ligi kuu yetu ya kandanda NBC Premier League. Lakini kwa hivi sasa ni mmoja wa watu ambao wanaendelea kubezwa sana kuhusiana na kiwango chake na namna anavyocheza. Wewe unaona ni kwamba Fiston Mayele kwamba labda makali yamekwisha ama Fiston Mayele bado anahitaji muda huu, bado Fiston Mayele ni mzuri?
Yaani huyo Fiston Mayele unayemjua wewe ndio huyo huyo, yani umeona?
Ndio.
Fiston Mayele ndio yule yule wa msimu uliopita, ndio yule wa msimu huu hapa, au sio?
Ndio.
Yaani yule jamaa anajua mpira kwanza, yule ni mwamba wa mpira. Umeelewa eh? Hao wenyewe wanaombeza wenyewe wanajua shughuli yake.
Wanajua shughuli.
Kashawalaza mara mbili na viatu. Wao wanamjua. Kwa hiyo sisi Fiston Mayele swala la muda tu.
Swala la muda.
Yaani Mwarabu mwenyewe kule Afrikani huko Tunisia huko mwenyewe anajua.
Anajua.
Sisi Mwarabu tunayemjua ni Mwarabu mmoja tu.
Nani?
Mwarabu ni Farao Misri ndio Mwarabu. Hao wengine ni Waarabu wa mchongo.
Wa mchongo.
Yaani Afrikani mwenyewe Jumatano shughuli ataipata. Yaani shughuli ni nzito baba.
Afrikani ya Jumatano.
Shughuli haijaisha. Hapo kwa Mkapa hao makorokoro wametia madudu yao ya ajabu ajabu, ndio maana wanashindwa kupata goli pale. Subiri tuende huko Tunisia uone shughuli
Kwa pale ina maana mtani alikuwa ameshafanya yake.
Sama kila kitu sisi tunajua. Watu wa mjini tunajua game inachezwa Dar es Salaam vipi. Umeona? Lakini sasa subiri huko Tunisia uone Jumatano hiyo mvua magoli huko Tunisia. Bana, unajua kwamba Yanga ya kinyumbani na Yanga kimataifa hivi ni ya moto.
Bana, unavyoona kule Tunisia Yanga anaenda kushinda goli ngapi?
Moja kwa moja mimi nimeshakadiria nisipowapiga 2-2 Basi ni 1-0.
2-2. 1-0.
Kweupe kabisa, ni game nyeupe mimi naiona.
Ndio.
Maana kama sikio wamekuja hapo wanalala muda wote wanalala. Mimi
Mbona brother hapa kama anabisha unazungumza hivi
Huyu si Kolo, achana na huyu Kolo. Kolo lazima abishe, hawezi hajui mpira kwanza. Kolo hajui mpira. Kwa hiyo mimi nakwambiaje? Afrikani mwenyewe juzi uliona game tuliowachezea hapa Dar es Salaam. Walilala dakika 90 zote. Mpira umecheza dakika 60 bro. Dakika 60, dakika 30 zote wamelala uwanjani wala jamaa. Sasa mimi naenda kule kwao nitawachezea mpira watakao waamini maisha yao. Yeah.
Unaona kama ikitokea labda Yanga kuto kupata matokeo mazuri dhidi ya Africanians kule Tunisia, unaona ni sawa Yanga kuendelea kusalia na kocha Nabi?
Kwa sisi mashabiki wa mpira pia mimi ni mwanachama wa mpira najua, yani mwanachama wa Dar es Salaam Young Africa. Mpira wa miguu na matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna kutoa sare, kuna kupoteza. Kwa hiyo hata tukipoteza ni moja ya game. Ni moja ya game. Kwa hiyo huwezi kumfukuza kocha mwenye unbeaten 45 kwa kosa moja tu la kufungwa na African. Umeona? Unajua watu wanajaribu kuangalia, wanaangalia njia iliyopita Simba na njia iliyopita Yanga kimataifa. Lakini kumbuka ni njia mbili tofauti kabisa.
Kivipi?
Huyu Kolo kapita Malawi, kapita Zambia, huyu kwa makundi. Mimi angalia njia inayopita. Mimi nimepita Sudani huko njia ngumu. Jua linawaka kinyama, wewe unajua mpira Sudani huko. Nimetoka hapo niko Tunisia kwa Waarabu huko. Kwa lazima utofautishe hizi njia mbili. Umeelewa?
Tofauti.
Njia mbili tofauti.
Yanga amepita njia ngumu.
Kapita njia fulani, yani uchochoro uchochoro yani. Kafika makundi. Angalia njia inayopita mimi. Njia moja ngumu sana. Usipojipanga unaweza kupigwa hata 4. Lakini angalia mwamba huyu hapa na dunda dunda tu. Umeona bana?
Bwana mwamba huyu hapa anadunda dunda tu. Unavyoiona Yanga kwa sasa, namna inavyocheza, lakini pia Yanga namna inavyocheza katika mechi za michezo ya kimataifa hususan, unaona Yanga inabadilika ile kwamba sio Yanga ile kila siku watu wanaizoea kwamba haiwezi kucheza game za kimataifa.
Yanga inacheza mpira mzuri. Yanga inacheza mpira mzuri, lakini kikubwa ambacho msimu huu changamoto kubwa tuliyokutana nayo msimu huu ni timu ambazo tumepangiwa nazo. Zina experience kubwa, zina wachezaji wakubwa, zina benchi la ufundi ambao limesheheni watu wakubwa. Kwa mfano kama Al Hilal. Al Hilal mimi game nilijua itakuwa ni ngumu sana. Kwa sababu angalia Al Hilal ina kocha ambaye tayari ana ubingwa wa shirikisho barani Afrika. Umeona? Al Hilal bado wana wachezaji wawili ambao wamenunuliwa si chini ya bilioni 3.5. Umeona? Ambao ni thamani karibu thamani kikosi cha Yanga kizima. Kwa hiyo kwenda kuitoa Al Hilal kweli ilikuwa ni game ngumu sana. Yaani alafu pia wana mashabiki wao ambao wana nguvu, wanashabikia, wana spirit ya kushabikia mwanzo mwisho. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana. Lakini pia angalia game wa African. African watu hawa makolo wanaongea African hawaijui vizuri.
Makolo ni
moja ya timu kubwa. Si mashabiki wa Simba. Hao nao unaona wote makolokolo wote. Mpaka huko nyuma. Wote ni makolokolo hao.
Sawa sawa.
Wako wengi, wako wengi bro. Kwa hiyo unapozungumzia kuhusu African, African ni klabu kubwa barani Afrika. African ishawahi chukua ubingwa wa Afrika, ubingwa wa shirikisho barani Afrika. African ndio timu kubwa pale Tunisia. Kwa hiyo unazungumzia African sio timu ndogo. Kwa hiyo Yanga kutoa sare na African sio kwamba ni timu, Yanga ni timu ya kawaida. African ni moja ya vilabu vikubwa barani Afrika. Kwa hiyo ni timu kubwa.
Hata hivyo tunaenda Tunisia kucheza na timu kubwa barani Afrika.
Tunaenda kucheza na umejiandaa kwenda kupata matokeo mazuri.
Mazuri ndio. Nimejiandaa kupata matokeo mazuri.
Sawa sawa. Unaizungumziaje Yanga hapa kwenye NBC Premier League? Kwamba inaenda tena kuchukua bingwa?
Yeah.
Ubingwa tena?
Sasa mwandishi wa habari wewe mwenyewe unajua kabisa.
Ndio.
Yaani mimi ukizungumzia NBC Premier League sidhani kama kuna timu ambayo inanifunga. Kama huyu mwenyewe Kolo juzi katoka kutangulia goli, lakini nikamwambia izee, wewe shangilia, lakini mimi dakika zangu za kupata goli mimi ninazo.
Hapa Bongo.
Yaani mimi kama nimeweza kumdhibiti huyu, nani wa kunifunga tena?
Kwa hiyo hapo kwenye wewe hapa ndani umeshindikana.
Hapa ni uhakika. Yaani mimi hapa napitisha tu mstari hapa, mimi bingwa tayari.
Bingwa.
Mimi ni bingwa. Hiyo inajulikana.
Hello.
Kwa nini ngoja kuulize swali, anayeongoza ligi ni nani?
Young Africans.
Young Africans anaongoza ligi. Ndio imeisha hiyo.
Kwa hiyo tunakwenda mpaka mwisho wa msimu.
Hii ni unbeaten bro. Unbeaten. Na zitafika 1500.
Zitafika 1000.
Ya, na wale wanaomwombea Nabi aondoke, Nabi yupo, ana dabi kama 12 zijazo.
Ana dabi kama
12 zijazo. Amecheza dabi 8, amefungwa mechi moja, kwenye dabi 8 kafungwa mechi moja, Amesale mechi 4, ameshinda mechi 4.
Mechi moja. Mechi 4.
Unazungumzia dabi hiyo. Hata huyu mwenyewe anayetamba yuko makundi nimeshamkunguta sana hapa katikati.
Nani huyo?
Si huyu Kolokolo?
Nani?
Huyu Kolo, huyu Simba.
Simba sio Simba. Huyo ni shabiki wa Yanga akiendelea kueleza mchezo. Nataka shabiki wa Simba. Shabiki wa Simba.
Njoo jua. Njoo
Shabiki wa Simba. Wanakutambua kama nani hapa bro?
Mimi wananitambua kwa jina la Triple J Mwamba Kaskazini, yani 96.
96 Triple J Mwamba wa Kaskazini hapa.
Bwana.
Chugastan. Bana, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni Yanga, Yanga, Yanga damu yani kutoka mwaka 1935 mpaka mwaka 2000 na ngapi huko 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 mbele mbele tu Yanga daima yani.
Yanga.
Yanga daima.
Yanga hiyo. Ushawahi kula miogo?
Miogo ndo nini? Hiyo miogo ni kitu wa kula. Ndo wanaume ndo tuna, yani miogo kwanza nishakula.
Ndio.
Sawa. Miogo kwanza nimekula, alafu miogo kwanza wanakulaga watoto wa kiume tu. Wanaokula chipsi wanaume wa daa.
Wanaume wa daa.
Yani hapo wakipandishwa hata kwenye ile Subaru ile wakipandishwa na wapandishwa mtu 7, lakini hapa Arusha sisi hapa wala ugali. Subaru haiwezi kubeba watu watatu baba.
Kwa hiyo unamaanisha Young Africans ni chuma mlingoti, chuma bendera
Yaani chuma, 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 chuma baba.
Bana, Young Africans anaenda kucheza mchezo wa pili kule Tunisia kule.
Baba.
Wanasema kwa Waarabu:Hawachomoi anaenda kucheza raundi ya pili. Unaona kuna mabadiliko yoyote yanaweza katokea?
Ngoja kwanza nivue hiyo, sasa akasema oh, mbona ni Simba alafu mbona ni Yanga alafu anashabikia amevaa nyekundu.
Alafu mbona nyekundu kwanza?
So kila nyekundu unaona kwamba ukajua kwamba ni Simba, sawa? Kila kuna Liverpool unaona kuna nyekundu nini?
Kwa hiyo wewe nje Liverpool.
Yaani nje Liverpool. Namaanisha kwamba sio kila unayemwona amevaa suti ukazani bosi zingine sare za kwaya.
Hello.
Bwana.
Kwa hiyo unatarajia nini mchezo wa raundi ya pili kule Tunisia?
Baba, hiyo ni 3-0.
Nani tena?
3-0 baba.
Anashinda nani?
Si Yanga baba.
Yanga.
Kitu cha kuongea polepole, piga makelele majirani wakusikie baba.
Kwa hiyo Yanga anaenda kupindua.
Ai. Hiyo kitu kidogo yani tena pale ile siku tuliwakosa kosa wale mambo. Wale
Kwa hiyo mnaenda kuwafanya nini? Mnaenda kuwafanya.
Yani wale.
Mnaenda kuwapiga pira gani?
Yani tunapiga mpira mmoja unaitwa hivi.
Ndio.
Tunapiga mpira mmoja ambao unaitwa.
Ndio.
So amna kutetereka wala kupepesuka.
Ndio.
Tunapiga tu, tunaua.
Amtetereki wala mpepesuki. Mnapiga tu. Na pasi ngapi ngapi?
Pasi. Pasi hata 20 tukiamua au tunapiga 1 1 1 ya tatu hiyo. Hiyo ni hat-trick. Unajua hat-trick?
Nani tena hat-trick atafunga?
Mayele baba, unaulizia hiyo. Unauliza. Mayele baba.
Mzee wa kutetema.
Mwendo
Mara tatu.
Hapa.
Kwa hiyo siku mabega yatauma vibaya mno.
Bwana, na kama na hao Tunisia wajiandae kama wana mzungu wao. So mzungu tu aleta hadi mchina baba. Si tunakaanga.
Kudadadeki.
Bwana. Si tunakaanga baba. So mzungu tu. Waleta hata Mwarabu, sijui ni Mwarabu sio Mwarabu.
Kwa hiyo kwa Yanga hii kama ikipita hatua hii ya mtoano hapa kwenda hatua ya makundi ya shirikisho, unaona Yanga hii kuleta ubingwa hapa?
Yeah?
Yanga hii inaenda kuleta ubingwa.
Sasa kitu cha kuongea polepole. Hiyo ni kitu cha kuongea polepole. Wewe unawaza.
Kwa ni uhakika hii.
Sio kitu cha kuongea polepole, yani piga makelele majirani wakusikia, ni shangwe shangwe baba. Mayele tunamwaminia. Achana na Mayele. Kuna Faisali. Yule mtoto anajua kupiga mawe. Mawe. Hey,
Anawapigaga mawe wakina nani?
Achana na Fei. Unamjua Aziz Ki?
Stefan.
Eh bwana, Aziz Ki unamjua?
Namjua Aziz Ki. Wanasema eti Clatous Chota Chama ni mwamba kweli kweli, anaugusa taratibu, anaupeleka, anagaragaza watu kwenye boksi. Yaani kama Chama na Aziz Ki, Aziz Ki tu kawaida tu, hamna kitu.
Yeye aburuze huko si wapi na wapi, lakini siku akikutana na Yanga baba. Kule kwenye dirisha la malipo
hamna kitu.
Sasa si ataburuza kule. Unajua nini, nikwambie kitu sawa? Siku zote unaambiwa, kaka naomba nikuulize swali.
Ndio.
Sawa. Siku zote kati ya mwanamke na mwanaume, yani wakiwa wanataka kufunga ndoa, au wewe mimi sasa au wewe hapo mwanaume unataka kuoa sasa, sawa? Utamchagua namna mwanamke ambaye amekuzidi umri au wewe ndio unataka umzidi mwanamke umri?
Kwa mimi yoyote tu nitakayempata.
Jibu swali kiuhalisia. Unatakiwa umzidi mwanamke umri au mwanamke ndo, yani au mwanamke ndo anatakiwa akuzidi wewe umri?
Yoyote tu, sinategemea kama nimempenda.
Nimekwambia kiuhalisia. Sijakwambia hapa tuongelee habari za mapenzi.
Ndio.
Sawa. Nakuuliza swali kwa mara ya mwisho, yani Mtanzania bana sijui wakoje. Nakuuliza tena. Wewe ndo unatakiwa umzidi mwanamke ndo anatakiwa mzidi mwanaume umri au mwanamke ndo anatakiwa mzidi mwanaume umri?
Inabidi nimzidi kidogo.
Wewe ndo unatakiwa umzidi, si ndio? Basi si mbona una majibu?
Kwa hiyo una maana gani sasa?
Namaanisha kwamba Yanga ni mume wa Simba. Imeisha baba.
E bana, hapa ndio tunafikia mwisho wa SESSAN Sports na hii ni SESSAN Online Media. Cha kufanya tu ni kuendelea kusubscribe, lakini usisahau kubonyeza batani ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa kutoka kwetu. Langu jina ni Concord News, nikiwa hapa maeneo ya Kwa Morombo, nikiwa katika tawi la Wanayanga kubwa kuliko, na nyuma ya kamera ni Temistocles Robert. Asante kwa sasa. Jamani, nashukuru sana ndugu zangu.